Wageni kutoka Kisii, karibuni. Wageni wote wa mzee, karibuni. Etonge ebala kwapa yememe, ebala kwapa hii. Ebala kwapa hii. Watu wa reception, fanye kazi yenu. Karibu kwa mzee.
Asante sana mwenzangu. Nataka tu niwaombe, kotos shaboni kilopeka munara akiro. Oni kilopeki kalaptan kusa munara akiro. So, tutasonga hatua nyingine.
Pala. Anayefika anaitwa Prophet Ipara, mwaniaji wa kiti cha ubunge wa Teso North, amefika, karibuni. Co-MC, endelea na program.
Asanteni, nitaomba tutulie kidogo. Tutulie. Tutulie kidogo. Asanteni sana wageni kwa kuwasili. Karibuni sana, mjisikie huru. Asanteni sana. So nitaomba tutulie, tuendelee mbele kwa sababu tuko nyuma ya saa. Ninaomba utulivu, ninaomba utulivu tafadhali, tutulie kidogo. So anayefuata ni mwakilishi wa Kupa. Nitaomba akuje hapa kwa muda mchache sana kwa sababu ya saa. So tutakuwa tunaongea dakika 1, 2, tuwe tumemaliza. Mwakilishi wa Kupa, Kupa Kenya representative. Sijui wako wapi, waharakishe kidogo kwa sababu ya saa. Asanteni sana.
Kanisa, wenye fiwa na wote, nawasalimu hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Joel Ojuma Odeke, natoka Teso North, Malaba South Ward, Kamolo location, Duka Moja area, Katanyu village. Nafanya kazi na Kupa Kenya. Kupa Kenya is a social welfare society. It is in countrywide. Na our headquarter is in Nairobi, Upper Hill, second floor. But lakini hapa tuko branch Busia, main unit ni Ugunja, region ya Kisumu. Na kazi tunasaidia Kupa Kenya ni haya kwa sababu ya muda. Ukiwa memba wetu, kazi tunafanya ni kusaidia majanga kama haya. Kwa mfano, tunasaidia watu wetu kulipa mortuary bill kwa wiki 2, hata kama ni hospitali yoyote, kama amekufia hata nje ya Kenya, tunaleta mpaka hapa kutumia plane, na kama hapa ni Kenya, tunatumia hearse kuleta. Na ya pili, tunasaidia kununua jeneza kama hiyo. Alafu ya tatu, tunasaidia client wetu ama dependent kuvalisha, alafu tunaleta gazebo tent kama hiyo, alafu tunapeana trolley na lowering gear. Ukiintroduce watu watatu tena, tunakusaidia kuleta tents, viti 200, alafu na public address. Na wewe kuqualify kupewa hizi vitu zote, ibora ijibini asoma, unalipa shilingi 200 kwa till number 869246. Ukishalipa shilingi 200, hiyo ni umeshasajili kama memba wa Kupa. Alafu kila mwezi ni pesa ngapi utakuwa unalipa? Ni shilingi 100 kama ni mtu mmoja, individual. Tukiongeza, kwa mfano, uko na mke, tunaongeza 50 bob, inalipa 150. Kama uko na watoto wako 17 years na kurudi chini, tunalipisha shilingi 200 nyinyi wote. Na kama uko na tamanio kuongeza wazazi, tunalipisha 250 nyinyi wote. Na kama uko na wazazi ambao wamekuzalia bibi, au yaani mke au mume, tunacharge 350 per month. Yaani wazazi wenye wako 70 na kurudi chini. But kama wako 70 years na kwenda mpaka 80, Tuna charge shilingi 400, na kuanzia 80 to 89 is 500, from 90 mpaka 100 shilingi 700. Alafu ukishafanya hayo yote unapata baada ya miezi 4, inaitwanga grace period, ndio una qualify. Kama huja qualify hiyo miezi 3, tutakurudishia pesa ya miezi 3 ambao umetupa. Tutasema ni asante, echamdoso ng'ata marakana begini agwela ramana akuzika huyo mtu kwa sababu hayuko pamoja na sisi. Sana warai kama Wateso wangu kijiyone, toto papa, kijini yo uko na ile kasumba kwamba ukipoteza mtu lazima tuuze kitu ambayo tuko nayo. Kwa mfano kuuza shamba, tumetoka pale, lakini ukiwa hapa unaweza tuona tuko hapo chini kama venye tumevalisha, tunasaidiana. Na nambari langu ya simu unaweza andika, baadaye nitapewa hapa mtu ambaye tumetembea na yeye, mkubwa wetu pia wa Teso South Constituency, na mimi nasimamia Teso North Constituency. Ataongea kuhusu pesa ngapi tunapeana. Hii ni services tumeongea, lakini kuna fedha ambayo tunagawa ama tunapeana mtu kama umechukua hiyo chuzi. Namba yangu ya simu ni 0702 98 94 73. Nikirudia, 0702 98 94 73. Joel Ojuma Odeke, Kupa Kenya. Asante mwenzangu.
Asante. Enyarito eoŋ Emmanuel Ekol, alomit eoŋ Machakos, eoŋ erakit. Akoto eoŋ ayacakin lo ibore pebon. Kando na hiyo service tunapeana, tunapeana pesa, tunapeana 50,000 to 500,000. Iwapo mtu amelala kama huyu, tunakuja na maybe 50,000 ama 500,000. Inalingana ile umechagua. Kama umechagua 50,000, unalipa 664 kwa mwaka mara moja. Leo ni tarehe 20, ukilipa leo tarehe 20 mwezi wa 11, mpaka next year tarehe 20 mwezi wa 11, alafu hiyo ina mature 6 months. Iwapo mzee akikufa, alafu pia msipige Stella, hatujakuja hapa na pesa, ni ile tu service. Stella kuchagua pesa, tungekuja na pesa pia. Ni ile service tumeleta tu, ni hiyo saba imesemwa. Pia kama kuna information, alafu kando na hiyo tunapeana mwaka 74 kwa pesa, mwisho 74. Na ukiangalia mzee ni kama amepita 74. Hakuna pesa tumeleta hapa kwa hii familia. Unajua familia kubwa inakuanga na shida. Maybe kama unataka, unahitaji kuungana na sisi, sisi tuko huku nyuma. Unakuja na shilingi 200 peke yake na majina, hiyo tu. Ingine tutawasiliana. Hatunanga mkutano. Alafu hii only 4 days tulikuwa tumekusaidia. Tunataka tu burial permit, invoice ya mortuary na ID ya deceased na barua ya chief. Only 4 days utakuwa umeshughulikiwa. Hatutakuita mkutano, kuja mkutano iko mahali, hapana. Ni simu yako na sisi. Wale utaona ni sisi tu. Sawa sawa. Namba yangu ya simu ni 0111 76 96 80. 01, sawa, 0111769680. 0111 76 96 80. Naitwa Emmanuel Ekol. Asante MC. Ni 0111 76 96 80. Iwapo hata hauko tayari saa hii, unaweza piga hiyo namba, tunasaidiana. Nasema asanteni.
Eyalama noi, hawa ni watu wa kujipanga. Ebala ibatwa na reji na mpaka tujipange. Nataka kutambua kwa kufika kwa the Honorable Gadi Ijaka, MCA Buhayo stroke Walach Ward. Ebala sioŋ karibu papa, umekuwa na sisi tangu na leo pia umekuja tusindikishe rafiki yako. Najua the area MCA ako hapo, feel free, feel at home, karibu. Co-MC.
Asanteni sana, tunaendelea vizuri. Nashukuru Mungu kwa sababu ametupa muda huu tuendelee vizuri. So nitasonga mbele, nitaomba watu ambao wamesalia, tutasonga kwa haraka kwa sababu saa ya kanisa imekaribia sana. Ninataka niite mwakilishi, msimamizi wa committee, burial committee chairperson Kennedy Otieno, Ambaye atakuja atuelekeze kutoka hapo, ambaye atakaribisha pia mwenyekiti wa ukoo. Na nasikia kuna gharama kidogo kidogo imesalia. Kisha baada ya wao kuongea na kutuelekeza, tutakuwa na mchango pia. So karibu ndugu, uendelee kutoka pale.
Asante sana MCs walioko mbele. Kanisa inayoongoza ibada ya leo ya Kianglikana, wageni wetu.
Asanteni sana. Asubuhi nilipeana direction. Kama ulikuja umechelewa kidogo na umekaa mahali ambapo haistahili, nitaomba utoke mahali pale. Walimu hapa ni wengi na tulikuwa tumetenga tent ya walimu ni moja tu. Hizi tent zote zingine ni zetu. Kwa walimu hapa nasikia kuna watoto, kuna sijui watu gani wanakaa hapa. Hamjafikia kuwa walimu, msonge muheshimu walimu wenu. Mtoke hapo muwapatie nafasi waketi. Sawa? Na wageni wengine tuna nafasi ya kutosha sana ya kukaa. Tupeane watu nafasi yao, tusiwasumbue mahali pa ambapo tumewatengea waketi. Kindly ninawa request kama uko pale kimakosa uwapatie nafasi. Amka tu polepole mwenyewe usonge, nisikusongee kwa sababu nitakutoa utaibika bure.
Asante MC. Naomba kwa heshima ya mzee, naomba kwa heshima ya mzee, kwa sababu haikuwa rahisi tangu janga hili lituangukie mahali hapa. Ilikuwa milima, vile tuko kwa milima na mabonde, lakini Mungu akasimama nasi. So bila kupoteza wakati, sitachukua muda mrefu sana. Kwanza kabisa, kwa sababu ya coordination yenye ilikuwa na kwa sababu ya saa, nitarai mwenyekiti wa ukoo ajongee mbele, kwa sababu yeye ndiye angekuwa hapa, ndiye angekaribisha umati huu. Karibu sana mzee. Kwa hivyo nadhani mwenyekiti wa ukoo atafanya tu ukaribisho, kwa sababu imekuwa mzigo kwetu. Tulitoka hapa chini tukasonga. Jana mzee alipowasili, abu korano nukama kosi dibare akiwalu nati abu ataker na bobo kitoli emojongit le right papa ken ke mzee kalo lokapolon. So ilitupea confusion alangirori na hata abene na ronga kwa ngasuronga kwa hata mara right nyena. So ilibidi kwanza tushughulikie hiyo mwili kupeleka pale Frapa, ndio sasa kurudi kuendelea na hii ratiba. Kwa hivyo mtaniruhusu tu na makoli ngija soni wakati wa tarehe 16 ndio hii ukoo iliomba kwamba ina marafiki na watu wa tabaka mbalimbali. Na langu ni kuwarudishia shukurani kwa wale wenye walisimama na sisi tangu mzee alale tarehe 30 hadi kufikia jana tulipomleta mahali hapa nyumbani. Ninawarudishia heko na shukurani kuu. Na cha mno ni kwamba leo tuko mahali hapa. Vile mnavyojua, mzee ana historia yake. Hakuna mtu mwenye alikuja kumuona labda alikuwa mgonjwa, because ilikuwa kitu ya kustajabisha. Etwantatwana naka ujasiri vile walisema, because amekaa na watu, amefanya kazi yake kufikia jioni, amelala, amekula, amelala vizuri, lakini kufikia katikati ya usiku, usiku wa manane, ikawa tu hivyo, saa 1 confusion hiyo ati mzee ameenda. So keraite moja loke mam kekota kishale pono na tenara tarwa kane apetonor kerinyana. So nitaomba mwenyekiti wa ukoo, because na hatari kwa kinongo lo bare mambo bong ne puaka. Arai tongo le lipanare pona jarong. Konja yarong ko pone kangop kangol dibare.
Epone lo eriapunete rose batwani twan ekekesanar. So nitashukuru tu hiyo kamati yenye iliweza kusimama na mimi ageun aparan na apere mzee paka diani ne through the family, actually the head of the family, Mr. Patrick, ambaye ni ndugu yetu hapa nyumbani. Ninasema heko sana because kemam akimorikina kiriten wailo, kiriten wailo, utajua itakuwa ngumu. Lakini siku ya kwanza tu, ya pili, wakati kamati ilipoandaliwa, nilikuwa na wakati mgumu kwa siku 3 tu, lakini abu timoŋin kikamte lotete. So elipit eoŋ oni lukamonyak, Eteso te monyene. Najua kuna wale wenye walisema wasikii hiyo lugha hapa. Ile ombi langu tu, waombolezaji wataweza enda wakisema au walikuwa wanasema wameweza sijui nini, lakini ejai akilip na abala eoŋ, emamuni epone na loka akilip akinyakara tena, nesi anyutara akilip mheshimiwa. Wakati utaingia mahali hapa, na ni ombi, kere ejororieta atamar, ŋai ber kogwoik akilip saini ilipite chair committee lo ke burial. Ŋupuŋun bon tara dota kit koni, dibara bara irgo legira koŋo pokona taparan. Lipit eoŋ kirero koŋini, kayoŋa kaŋini, karibu papa.
Nataka nianze kwa kujitambulisha. Ninaitwa Boniface Odera, mwenyekiti ya hii ukoo ambayo inapitia changamoto. Kwa nini nataka niseme hivyo? Mwezi wa 9 tulipoteza mtu mzima katika hii ukoo ambaye alikuwa mke wangu, tarehe 28 mwezi wa 9. Mwezi wa 10 tarehe 30 tulipoteza mzee, na leo tarehe 20 mwezi wa 11 tumepoteza tena mzee ambaye ana miaka 95. Kwa hivyo ni changamoto. Nataka kuchukua hii nafasi kushukuru kanisa takatifu la ACK ambayo inaongoza ibada ya mzee, wageni wote wa mzee ambao wako hapa. Ningependa kuchukua hii nafasi kuwakaribisha, karibuni sana. Ya pili, najua katika kila ukoo kuna ule mtu ambaye anaunganisha hiyo ukoo, na ni wale watu ambao wanatafutwa tu wakati ambapo kuna changamoto. Ejaasi ŋul lu ekotono, ejaas akiro nuka arokok. Konye ejaas akiro nuka ajokak mam ekotoi. Kirai ti loke kicoloŋ, loke kitegere, komotun bere oni esaa kikiakan. Mam nat atamar babu echema lokiraraka konye erai kitodiar sioŋ. Kirai ti loke kicoloŋ, loka atakere yorkas, nabara ajeni eoŋ, huwa mnafanya kazi ngumu sana kuunganisha hizo ukoo ambayo mnasimamia. Kwa hivyo kirai ti loke kicoloŋ ka atakere yote kijione kobuk ŋaren ne kadodor. Okay. Sawa sawa. Kododorut, kododorut, tafadhali. Ŋul kere lu egwoikit atakeres noi, okwai, kiwonyun kiŋaren ne kanuka akoloŋ, koso nakinyakakin ekanis. So, akoto eoŋ alemar apak na, akiyalamikin akwes nu. Asoma nisomaete akwes nu, icasito noi, ajo eoŋ da epetoma. Nabara ituŋa lu, kidumio kesi, ejaas akiyo, ekotoi kesi. Ejai aŋolop kitegere, ekotoi kesi. Konye ejai arusi, kesi elimokino kosial, mere ite. Ejai akinyaman ejokuna, mam itwan ekote ituŋa lu. Konye ejaas akiro nuka arokok zaidi, ekotoi kesi. Kwa hivyo akoto eoŋ atamar, iyalama noi, katolototo akimorikin yena, atakeris noyok. Kanuka akoloŋ, akoto eoŋ akilipkin oma epicha, alafu elimor konye oni erori akeri itwan konyipe, elimuna pe kuwakilisha wengine, alafu nimalizie. Sawa sawa. Kiror ke kiteger kali igwoikit yo. Kerki kiasi lo ŋakanin. Kwa hivyo, Iviongozi ŋul eyaito atekeres nu ite akiboi na eji kona. Erai because of people. Eyalama noi kanuka abunere. So, akoto eoŋ atamar, watu wamenena mambo mengi kuhusu marehemu. Na mimi pia nikijiunga na hawa, Mzee Okuni alikuwa mtu wa msaada sana katika hii ukoo, katika hii area, hata kwa wanasiasa. Mmesikia wanasiasa wenzake wameongea. Alikuwa mzee ambaye alikuwa na mshauri. Alikuwa mkulima hodari vile mnaona, na inaonyesha ishara kwamba hii umati wote ambayo imefika, hiyo inaonyesha kwamba mzee alikuwa mtu wa watu. Kwa hivyo sitaki kusema mambo mengi. Akoto eoŋ akiyalamikin oni kere, kanuka abunere ne, nataka kuwashukuru sana kwa sababu juzi tumekuwa kwangu pale chini, leo tumekuwa hapa, na bado naomba, kwa vile nasema hii ukoo inapitia changamoto. Leo asubuhi nilipigiwa simu, epolite ebala ekoto lo icoloŋ ejaas ican. Anyouno eoŋ alomanga na anyouno eoŋ nomakino eoŋ asimu taparac. Eba pere mzee. Ndio nikakimbia kupeleka mwili wapi? Kocholia. Kwa hivyo, nataka kuwashukuru, mmesimama na sisi na hii ukoo. Lakini msichoke. Kwa sababu juzi vile nilisema hapo, maneno ya kifo hujui. Leo tunaweza kuwa hapa, tukitoka hapa mnasikia mimi nimelala. Kwa hivyo unapokuwa hapa, kuwa na ile roho ya kusaidia. Kwa hivyo bado naomba kwamba tukisikia wito wetu, kwa sababu yule mzee ambaye amelala, tunamaliza hii leo, kesho, alafu tunaanza hiyo mpangilio ya kusindikisha huyo mzee pia. Na kawaida tutakuwa na kitu kama mchango, na kama tukiwa na kitu kama mchango, mkisikia, hata usiposikia, lakini usikie siku hiyo kuna mchango, unakaribishwa. Na bara ijeni ijo, lolo ne imoi nama, kinace nama. Erai toni lupulu ikotai, iŋarenak akinyamakin ituŋa lu ekokisai, lu agata kokiŋarenok. Kaŋun kadis, akoto eoŋ akilip nakasubane, kisirereŋ oni kere, kidarani, eyalama.
Eyalama noi Lokekicoloŋo, abu eoŋ acou anyaraun etwan lo. Dibare, arereŋ bo na epol, na egirara eoŋ ebarai nama, agwata atakeris nu yote kane. Etakana ŋa nakasubani, erot ŋoli, lo elipit eoŋ. So kauriantu, enyarito eoŋ Otieng Kennedy. Ejaas amor na enyuta alomun, keda emzai karoro kenama. Enyutu ka kiŋit ebe jo bon kisomai. Ejaas akiro nuka epicha na enyuto na kinyekin kane. Elipit eoŋ ŋin kere ni kweŋe kerai committee member. Simama hapa, wapiga picha wapige, then tuendelee. Kwa haraka sana. Anyoete na ati mojoŋ atipet. Inyoete osi sasa mojoŋ kes kakuka. Mam eoŋ ajeni osi. Just parade. So wakikuja, this is our hero, a fallen hero. Dibare abut sioŋ anyar, abut sioŋ amorokis emzee lo fees. Ekiror lo ajena kane, anyarite nesi fees. Wakati tukiwa wadogo tulikuwa tunachekelea yeye. Tukikaa, anaongea tu maneno ya fees. Wakati juzi tumekuwa tukipeleka watoto wetu shule, tumeanza kulia maneno ya fees, ndio akatuuliza, "Wakati ile mlikuwa mkichekelea mimi, sasa nyinyi mko wapi?" Kwa sababu sasa amajokin elangir nake fees ŋini, ber ko ŋini. So, hii ndio kamati kwa kauli moja yenye ilisema tunakubali juu chini, East West, tutakaa pamoja mzee mpaka mzee asindikishwe. So, emam akiro nu kebore. So, kwa ishara kuu, kanu abut kolo wan katamasi, tunyoshe mkono kwa mzee, salamu ya mwisho ya mzee. Mzee, lala salama, pumzika kwa amani, utuandalie mahali pema pale penye Mungu atakuweka. Mbarikiwe. Kukumoto. Eyalama. Eyalama, kaŋun kadisi, So nitarudisha kipaza sauti. Asante. So vile niliandika barua imefika na nimejibiwa, amekubali. So nitachukua fursa hii kualika area MCA ambaye ni boss wangu aje hapa, labda asikie kilio changu. Karibu sana mheshimiwa. Ndio ikikuja sasa. Kitolo to bere nama nama ngene. Kada to shongo bisini.
Asante sana chairman ya burial committee, kanisa takatifu iliyoko hapa mbele, familia ya mzee, mzee rafiki wangu, my advisor, mashemeji na sisi wote wenye tumekuja kusaidia kwa msiba huu. Bwana Yesu asifiwe. Okwaike kiakise musaka na keshal. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka kusema pole sana kwa familia. Toto, pole. Abu atwan arai eŋesare twanange, abala eoŋ pole. Hapa nimesimama hapa kama kiongozi wa kisiasa katika eneo hii. Akoto konye eoŋ anyaraun lu aŋide. Boŋ ebala ijeni abese ne lokite kane, ingawaje tutaita sasa watu wote, lakini kageutu canda roni boŋ. Wengine wamefanya maneno yao kwa heshima. Hata mimi nataka niwaombe kabuto ondene alimonori kwa heshima, kwa sababu sisi ndio tunaitwa leaders. Boŋ abeit ŋini. Aya, akoto eoŋ ageuni, ejaas ituŋa ne, akoto eoŋ ageun, ejai etwan enyarite Emorimor. Kenapate cui, kenapate ris. Kobutu ne, etwan kus epe, le ilemune tosi, kobu kinamanam. Edauni neni, ejai etwan loka Nat, alafu Kuppet. Edauni neni, ejaasi former councillors. Edauni neni, ejaas aspiring MCAs from the neighboring wards, kitoni lu aŋe kane. Edauni neni, ejaas aspiring MPs. Boŋ ejaas ituŋa ne ekotos araun embunge boŋ. Imaidoi kicheste. Aya. Edauni neni, ejaas ituŋa lu ekotos araun governors boŋ. Alafu ejai konye kere li yakute governor, konye ŋol da abunere ejori. Alafu MCAs. Kebu konye etwan lo epol akilany elected MCAs kane, bado mimi nitakuwa na hiyo jukumu loka kidiaun nesi. Kedaun konye neni kadet konye oni otanyoun konye, boŋ ibuto na kemonyo. Kamonyata lo Teso tolem. Lem Etesot ebuni akemonyo, ebuni kakito, ebuni kakiria, ece ebuni katapkani ipoite kanyarakin ituŋa kaŋina. Sasa lolo, ibuton kona, kabut kamonyutu kaŋautu toto ne edeun kidwe kale edeunos kalu. Kaŋunu, akoto eoŋ ageun ke Emorimor. Ejai ibore kusi kocakakine tosine. Ani konye ebunet kon ituŋa lu yote akinyamakin oni. Konye kwa ufupi, boŋ apu ekanisa. Alimor isa luce lokapolon konye kus. Nes elimor nes bon inera. Luce atake puosa kikiara kanin.
Ateker ican. Ican. Kagwata kere, kayoŋata einono lok Iteso. DJ, uko tayari? Kolem akan kona koteteŋ. Kagwata bere kere, kagwata kere, kayoŋata einono lok Iteso. Studio, uko tayari?
Kolem akan kona koteteŋ, kirum etau kowai kalo ko kidieny. Iko mbali, tuanze. Kagwetakisi. Okwe Lokasuban Papa Edeke Iteso. Kojai aipuc kai napakin ejai Iteso.
Found in busier
Papi togogoŋ Emorimor Papi Iteso.
And don't
Kotunak Iteso ataker nak Iteso. Emuria kolia, kolia, Emuria kolia ko. Kojai aipuc kai napaken kojai Iteso. Emuria kolia, kolia, Emuria kolia. Kojai aipuc kai napaken kojai Iteso. Iboikinos. Kakoloŋ kanedit kocamakisi sioŋ kayautu akiro kamanar keinono kalo Kiteso. Mam sioŋ kiarta apak. Kotoŋ osi lu ijaas ne kalimonorosi ŋinitwan kolem ekiror ke kadoketait ken.
Ateker ican. Enyarauno eoŋ Adek loka Mamai, Adek Philip Mamai loka Adek. Agwoikit eoŋ Osajai ko Emorimor, eyalama osi apupokin.
Iteso. Idwe koduk. Iteso. Silvanus Etiaŋ loko Serere, kagwoikit ikatumunak Kamagoro.
Emuria koliai. Enyarito eoŋ Luka Etiaŋ, agwoikit eoŋ Sasame lukatumunak.
Ateker ican. Ican bobo de. Dumuni eoŋ Aluŋata Oluŋa, amaneja ko Oluŋa. Emuria koliai.
Ateker ican. Ateker ican. Emuria koliai. Kocamakisi eoŋ alimor kokiror kalo Kitesot. Iworit eoŋ Papai Bernard, arai ekodait lolo aturiet eoŋ Kirarak, etoliosi Eluketekes. Arai Eliatonit Kitieŋ, etatait ke Modo, ekidouno ka papai, kotono Teresa, apese Kikatanyo, akiyalama apupokin, atakere akiyalama.
Ekelesia, ekitekere lo Kirarak lo atwaniasi Luketekese, ekitekere lo Kikatekok lo atwaniasi Ecinikese, lukaŋosibib lu ejaas iŋaren kitejakait Omanyala, alimorta kipito ka lukesisianakinak ŋaren kitejakait Omoiti. Ikamoniak kere kodeketa kus kane egitigita akoto atamar ican. Ican bobo de. Emuria kolia. Emuria koliai. Iteso. Iteso. Idwe koduk. Eyalama da beron Iteso kere eraas liato koduku kaberike namoŋin. Akirot ape. Kocamut emalan ka papa ke Emorimor kama ejeyo bapak sakani. Aika papa laraiti ekitoi epe kama kikito kalua eta Etesot akiru. Nabare iwolun papa Okuni amana, iwolunete ituŋa ko Sasame ejenete adol apak naka kiwol amat. Ecakar papa ayete mana anyout ituŋa Iteso ejenete atamar aboŋ edou.
Lokekicoloŋ kobuko kalo ka Magoro. Ajaas eoŋ kakiro kadis. Nasodit akoto eoŋ akidiaun osi kere lu em kijaas kirai toni ka Magoro Division, diauto osi kere, eyalama abunere akimor ka sioŋ ican lu. Netukakini, Kidiautu emalan ka papa Emorimor college ya Jines Jewai aboŋuni tiaŋi amam abeikini abunere akimorikin kani kanuka person kane ejaas kanesi. Aso ace na epitakini ajaas eoŋ kakiro kaarei bon. Elipit eoŋ kirai kigweikit ekitekere kon. Kopok sana agweikit ekitekere kon kacut Amagoro Division. Kirai ya chairman. Elipit eoŋ koinong ekiror kon kipokona. Kwanyu eoŋ koinong ekiror koni, ekiror ke ekitekere koni, kenamba kon kaloka simu. Ejaas papa ka kitemtemesio ken. Nakiareiti, ejai ibore na ebala ekokor. Ekokoro kere ka papa. Ejaas ŋun akitemtemesio, na ebuni akitodiar osi erai nyena. Kaŋun kadis abala eoŋ eyalama apupokin.
Eyalama si. Kolirok semse, keje ibore kus kwakinetos abesen. Aya, asimu de eje itwan loka simu ilo. Aya. Sasa, akoto eoŋ imwalimun ako. Nat Onachangi, karibu. Ejakait Omoit. Ale itwan loka Kupet. Aya, erukitero ni konye apak. Akiturjante konye noi.
Eyalama mheshimiwa. Akilisia nejik ŋaren ne egwoikit alipasha nu kiloro. Kipeno kere lo adolit ne. Tama Yesu. Kemalakinos kouria kwai. Eyalama noi. Mam eoŋ akiro nu ipu akoto eoŋ arapakina. Akidiaun arai ore lo ejaasi imwalimun iarei. Kanu ejaatar imwalimun iarei ne, akoto eoŋ akidiaun head teacher Koruma ka head teacher Kaukotoit. Nam isisianakinete imwalimun ŋulu. Toni koni viongozi de luce kabutu kiŋaren ne katipet. Kanep kaneni kiraite mwalimu, kogwo kaneni kekiakan kiraite mwalimu. Kama wewe ni mwalimu, tafadhali simama tu na ukainue mkono. Simameni walimu, all teachers, retired and those in service, tusimame tafadhali. Simama tu, simama, simama, wenzetu waweze kutuona. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante kwa kuja. Wacha nianze na mwalimu mkuu, maana yuko na mwalimu hapa, ndugu Mwambala, kwa ufupi sana kwa sababu ya muda.
Kwa hivyo, lukamoniak kere, alimorit eoŋ ekitekere lo Kiraraka, la itoliosi papa, kanaca okosi, Ada Naomi, na ijaanakinete ka eoŋ kotoma ore lo Kaukotoit Comprehensive School. Akoto ayaŋar apak na atamar imatimati bere. Na ereŋa oŋetoloto, ejaasi ituŋa luka Kaukotoit ne. Akoto eoŋ akilip kama ejaasi mahali waliko. Tuko na wazazi kutoka Kaukotoit. Mahali mlipo, tafadhali tupunge mikono yetu hewani, tupeane mzee bye. Asante. Tuko na halmashauri ya shule ambayo tumekuja nao. Tafadhali, mahali wameketi, wanaweza inuka. Nimeona mwenyekiti Bwana Linus na yule anayesimamia welfare, Madam Mama Beatrice. Kuna watendakazi, our subordinate staff, vile vile wamekuja, na najua wao ni wachache, hata wakiwa huko saa zingine itakuwa rahisi kuona mikono yao. Na walimu ambao wanafanya pamoja na Ada, walimu Mikono iko pale kwa tenti ya walimu, ninaangalia huko kwa sababu walimu wote wanapatikana pale. Kwa hivyo Ada ni mmoja wa walimu ambao wametumwa Kaukotoit miaka 2 iliyopita kufunza wanafunzi wa junior school, na ni msichana mmoja ambaye ana bidii. Yeye Kiingereza chote ambacho wanafunzi wa huko na watu wa Kaukotoit wanaongea inatoka kwake. So nataka kumuomba kwamba mzee, kando na kunipa yeye, amekuwa pia baba yangu na amekuwa rafiki na amekuwa mtu wa mashauri sana. Kuondoka kwake, nataka niombe Madam Ada ajipe moyo na aweze kukubali, kwa sababu hii ni barabara yetu yote, na nataka kuomba kwamba Mungu amtangulie kwa yote. Kwa majina naitwa John Patrick Mwambala Kitui. Vile vile naweza kosa nafasi. Korekalo araitongo Kamran, amanyitongo Korarak, kotogoke mzee Wenceslas Otiengi. Kwa hivyo eja sabu eluke dia uto ngode eluke nyamuto ngoto mane. Niko na ukoo wangu, ukoo wangu naitwa Bata Bawele, na Bawele is watu wa Mungu. Mara nyingi huwa nachukua nafasi ya kusema tu watu wa Mungu. Popote mliko mjisikie karibu, na vile vile nataka kuomba kwamba wale wote ambao wamekuja mnakaribishwa pamoja na mashemeji. Eyalama noi.
Waombolezaji wote, jamii na marafiki wote ambao wamekuja mahali hapa kwa ajili ya kuomboleza shujaa Okuni. Mimi ninaitwa Gichanga Simon, mwalimu mkuu wa shule ya Kururuma. Mzee Okuni alitutengenezea msichana ambaye anafanya kazi pamoja nasi ambaye anaitwa Beatrice, na kwa hivyo ni mchango wake, kwa sababu kama vile mjuavyo ni kwamba walimu hawazaliwi, ni kutengenezwa, wanatengenezwa. Kwa hivyo mzee alikubali kupeleka huyu msichana shule na ameleta faida na afya kwa shule ya Kururuma. Na kwa hivyo tumekuja walimu wote, tumekuja na wazazi, tumekuja na board of management kwa ajili ya kuomboleza pamoja na msichana wetu ambaye anaitwa Beatrice. Walimu, naweza fanya mkono namna hivi mahali ulipo wa Kururuma wako, tunajua wamesikika kwa sababu ya kusaidia mwenzao. Wazazi wa Kururuma, kama mko area, mnaona hiyo jeshi, kwa sababu tunapenda hiyo msichana. Mungu awapatie uvumilivu, hasa wakati tumepoteza mzee mkubwa kama mzee Okuni, lakini uzuri ni kwamba ametuachia matunda. Mungu awabariki.
Pamoja nasi tuko kwa vitengo tofauti tofauti hapa. Tuko na welfare yetu ambayo ni Matewa pamoja na BBS na Education Scheme, wote tuko hapa sana. Jina tu, usiende protocol yote, jina tu.
Naitwa George Imo, nafanya na Matewa. Mimi ni ICT official. Thank you.
Naitwa Robert Otete, Chairman Malaba Teachers Welfare Association, mahali Madam Beatrice pamoja na Ada ni members. Asanteni.
Naitwa Emodo Eliud, nikiwa katika familia ya Matewa, nikisimamia Moni Cluster. Asanteni.
Omodele John, mwandishi katika kikundi cha Matewa. Tumekuja hapa kwa minajili ya Madam Ada na Madam Betty. Kwa hivyo members wa Matewa wamejaa kote. Tafadhali mikono juu kwa sababu ya Madam. Asante sana. Tunashukuru, tunaendelea vizuri. Tunaalika wengine wote. Kama mtoto wako unajua ni mwalimu na hayuko kwa kikundi cha walimu, mwambie aje Matewa nyumbani. Asante.
Asante, naitwa Joseph Ekrapa, Matewa ICT, Kamurai Cluster.
Asante, all protocol observed. Naitwa Patrick Doke, Matewa patron. Baba wetu tunakumbuka na five attributes. Okuni, nyeni ejasi okekiror kaŋolo. Okuni, O Organized. He was a very organized mzee. That's why we are here. Na K, kind. He was a very kind mzee. Ukikuja hapo huwezi toka bure. Alafu U, a unifier. He was a unifying factor amongst all of us. Alafu N, a neutral. He was very neutral wakati ana handle issues mingi. Alafu I, very
Kape. Alimokini lukemoyet kane sisek. Ejei Mheshimiwa Lipis Toma. Emam nesi akiro kasi yote. Igaŋit nesi osi, igaŋit nesi Olipis kipokona. Kedol moi apak na ekura, ilipete osi ekura ni etubi, ketubu nesi isomaet kane. Emunauti. Abong igaŋit ituŋa kere. Bas, kanu konye ilipitere kicoloŋ ŋol na ŋape na akoto eoŋ akiatakin nesi na. Mheshimiwa Oku, lejo bunge, esoma soma nu elaete, apak na ageuna. First term kene, piakini oni NYS ne, piakini oni Kocholia KMTC, konye adolor lolo, sibala akidiokoro asoma, ilipite Ejakait Mwene, alemar kaneni, eyalama asi, iyakut koloŋ ibore kene na apak na Karambe, konye lolo, kainakit eoŋ esadak, eyalama asi noi.
Ekanisa lo ejai kiŋaren ne, kanuka kibwa onecokosi, ijaka lu ejaas ne atupak adoketa kus kere, alimoto Ejakait Mheshimiwa Elepa ere, oni kere lu ibutak kimonya, akoto eoŋ kemalasi, yogani kere, ketamata cabere itwan amina kitama. Etwan ŋolo kokuju kama, ketamata Ejakait. Mam eoŋ etama Ijaka kwap kana, etama ŋolo kai? Enyarito eoŋ Rodi Ishmael. Alomut eoŋ Kamagoro. Ajai eoŋ ne, ayaut eoŋ akimonya ŋina maka Ejakait Okuni, nabara isoma tolem kam. Abu koke ko kiŋaren. Ipokone per koŋini ainakit eoŋ nesi ekiror loka atamar pioneer. E pioneer ŋol nesi egroup lo aitatam alimonor emojoŋit Papa Ete. Eoŋ abuni ŋina kedaut kesi aŋaar ŋina, the first lot, aji namba 2, eoŋ egroup kosi arai lo kiuniet. Ayaut eoŋ akimonya ŋina makeke, nepepe kere kalo, kabeit ebere kiongosi. Ajokuna emojoŋit lo, ko upande loka eyait apugan, ajokuna. Alimonor kane akorie, sio ŋice, aminas akiderit allowances bon. Konye Papa Okuni, Papa Okuni, ecakakini allowance kama emotere mana. Nwaŋe amina akide akonai, atacanar isato manama. Yaitos koloŋ eriŋa emojoŋit loke kepero, ariŋi casit kerai, arai tacwa. Akoto eoŋ alimokin osi de, ibore elimonor apugan ne enyate side hustle, mam akitere mushara bon de. Oji nuce isoma enu kawai kanede, ini podori akonai, akitopolonere kon kerai. Aparan nes arai teroge Secretary General loka KANU. Emojoŋit lo, nes abu kecor eoŋ noi. Lolo inamnam ituŋa luko ODM, konye apak yokosi, anyarite KANU, chama ya nani? Baba na mama. So papa koperete tena, koto kitana kisionge safari kokiŋaren ne, kedolo nakosi de mam kon kerai moibe, kedolo nakosi kigeusho. Eyalama noi.
Nidol neni, ebala saba mam kerai lolo kere moibo. Konye lokapolon ejai kuju bon ejeni.
Toto ni itoliorit Ejakait kene, ŋul kere lu adolutune lolo akinamakin Loka ikara na Ejakait Peter Okuni pole, ikamoraka, ka ŋul kolo elomuto kalarosinei kanu elwaka. Abala eoŋ Emuria kolia. Emuria kolia. Abu eoŋ kane, abu eoŋ akimonyo popaŋi, abu eoŋ akimonyo kamuran aŋi, abu eoŋ akimonyo council popaŋi, abu eoŋ akimonyo emufanyikazi aŋi. Kororia nyato eoŋ Enaga Stephen. Okuni lo etwanit lo. Aŋaari eoŋ akituk aŋa akoto eoŋ itwan ni ejaas kikatasit kaŋini. Kojeni Okuni ŋesi ŋai. Okuni ejaas ka maajabu. Akimony Okuni aberu are, aberu are yota kidouni idwe 10, konye ŋini bere atwakar idwe emosai iarei. Mam ŋul kerai the legacy. Mam osi kianyuto kaŋin. Etwan lo eperi lo. Okuni ka eoŋ ŋesi iraito akejen ka Mheshimiwa Etakara. 1979. Eoŋ ŋes arai the chairman loka KANU kane. Okuni became my treasurer. He was a very honest man. Enera na ite mwalimu ŋoli. I did this Okuni. Okuni was a honest, trusted person. Ŋes arai the treasurer Kamagoro kane. Kobuni konye Ejakait Momeri. Elo, enyoute jor. Was my secretary. Aliokonu Karabit. Abu kore chairman kai. Ejaasi liatok Okuni ne. Abu Okuni kigir idwe kana asoma, eraun council. Kigeun eoŋ county loko Malaba, town council loko Malaba in 1994. Okuni was the first councillor akilom ŋina. Alomun eoŋ kai? Ilomun eoŋ ko Busia. Okuni ndiye alikuwa anaserve hapa. Achievements ko Okuni mam osi kilimoto kane. Abu Okuni koyau esipitali ne, mam esipitali kane. Abo ŋejei. Abele location. Ajaasi location emosai ne. Ŋai acakacakae? Mam arai Okuni. Achievements ko Okuni puni mam osi kilieto kane. Okuni, akoto eoŋ atemar ne. Kanu emam arai apak. Tulikuwa najuana kamiakit eoŋ akituk orokosi. Okuni erai namunenu aŋi. Abu komio akituk kora amiakin eoŋ, emanyakina kina caŋ ore lo. Okilenikene ŋoli koko bere. Okoko Okuni. So eyalama eoŋ noi, a MCA ejo akiri kogona esa sioŋ, kote sokane kona, ejenete ituŋa imwalimun lu kiritayata bon. Mam imotuŋa ejeni ebe ejaas wanasiasa da but kiritayata. But I've recognized Jorolo for the first time. I've attended so many funerals. Mam itwan kijeni sio. Eyalama eoŋ noi. Kanuka ŋun, abala eoŋ kane, Ejakait Okuni, ayaut eoŋ upole aŋi, alomun kore, namake familia ko Okuni kipopatini kene, ka ŋul kere, kalu ebuta aŋarakin sio eoŋ akimony. Lolo na do Okuni aikari, we are going to miss him. We are going to miss him. Ŋesi etwana kimiss Okuni. Konye lu eboyete ko Okuni kama api, kiigata epone lo eboie Okuni. Ejai etelepata kela ejai Mombasa, mam eoŋ ajeni wade ejai. Ni yari to sioŋ Ulaya. Ejai. Abu koto Ulaya, abu sioŋ ka yasi Ulaya. Koboŋun kosi Mombasa, mam eoŋ ajeni emanyit ko Mombasa. Kere manyit Ateso kane. Konye akoto eoŋ alimokin lolo sika tuworo kana. Koŋerot akiro aŋi, kiyuut akiro aŋi. Kidau adumun Ejakait na egelari ekitekere. Kitoni ka ijo kalo egelakit ekitekere kane, kapena talimor kane bo ni le ibwaŋete, ibwaŋete oni ŋena aber. Kiyuute Ni bon ebasi Musungu ebe slave.
Tika Malaba Town Council. Na tene rangi itwaan elosi ngolo nesi nisaraite dipari kosi. Nabo sekarete kapegani asio ofisa tumnongera tetu alo ofisa. Nesi abala eoŋ ebe etwan lo teni kumbe inomete eoŋ Okuni apua ka luce ka ŋul aikesi nama aikesi ŋul nama iko Okuni. Enomi eoŋ apua ka Magoro, inomi Okuni apua ko Kamuriei. Ebe tona kura tama ebe apere kura ko Kamuriei. Oŋe ko isibai. Ebuni ŋina, aino ŋin bokina ba iko Okuni, kadoŋ basi. Ibunete sioŋ ne, kumbe sioŋ yote lu kijaas ofisi, tere tu sioŋ kinacan, ijajen. Ero na abu eoŋ ataba, ice lu lipua kor kalo ko kitegere kalo, ice lo kikaru kalu kojin. Abala alimokin eoŋ osi ŋul lu iŋaŋato lu. Etiro na bwal. Ikunya kitibere niyo. Etiro na bwal ŋini.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuheshimiane. Nilisema kwamba saa 7 na 45, saa 6 na 45 nachukua program. Nimewaachia mpaka saa hizi. So wakati MCA anasema ifike, nasema ngojea. Now I'm now taking the program.
Eyalama ŋayo ŋituŋa yo.
Haya, sasa.
Ekanisa lo ejai kiŋaren ne, loka Anglikana. Lukamonyak kere akoto eoŋ alemar apak na kimalosi kokiro ke Ejakait, Ejakait Yesu tamai. Tamata bobo de. Oŋ kororie kakoro Revenia Mary. Lokatwani ajeni eoŋ 97, ewakati loka siasa ka loka ecakara, nesi ajeni eoŋ nesi. Konye lolo na, eoŋ nesi alemari kamaken. Nesi nesi agei Malaba Town Council, eoŋ konye alemari kamaken. So na alemar eoŋ kamaken mam sioŋ ŋolo pasi, busioŋ kasomata somata na, bi lolo na aikara nesi. So abala eoŋ aloŋ sa apuseru, kojai kicata kimorikik idwe ŋul tena. Jenio sana sana ketwan emojoŋit koko lapatan. I have experience. Dumdo kicakacakasi idwe. Mam kirara. Kimorikik idwe ŋulu, osidi idwe kimorikinos ka luce, korauti ibore ipe. Nes bon kenyekina eoŋ yototo kotoma akalapatan na, katoni kileŋ lo epol kane, kimorikik luce, kiboikinos nenipe, kinyekis acakacaka. Na kinyekis itwan abunor akalapatan na kicakosi. Osi rait idwe lu imorikikina kapakusi katokus.
Eyalama toto, eyalama.
So, abala eoŋ kane, kojaikinos katitiŋu.
Ekoya,
ne ŋadauna toni, bala eoŋ cut eyalama
osapukokini. Elemete ituŋa abore.
Eyalama noi.
Elemete ituŋa mchango church.
Kanisa loka Launa lo ejai kiŋaren ne. Lukapugan lu ejaasi ne kotoma adoketa nu egitigita. Lukamonyak kere, kotak malasi kokiror loka Yesu, Ejakait Yesu kitamai. Eoŋ enyarito eoŋ Emo Mary John Orapidi. Lapere enyaite Peter Okuni Orapidi. Amina suŋa kiŋis toŋo. Tapa kose jenasi. Kadoŋo mam. Okuni Orapidi ŋolo erarakit. Emo Mary Orapidi ekariut esajait. Ayoŋit eoŋ Ejakait Okuni, kando kanuka epeget, erai Kamura. Apese na ideuna na edari Okuni koloŋ ekai ka Ejakait ke nakapoloni, erai apese ko Salom kosajai. Mam eoŋ kakotekinere ikwa kajaas akapolok nu abeit nu ejor kuj Okuni, apigeu na sioŋ aupa oKamura ke, aupa ko Pegete, akitodol paka lenya kata Nakasuban. Aboŋor aŋa atam na kiareit, Okuni nisabu kegaŋao. Abala ŋete kiserere ŋesi na melosi ajaun akirara sioŋ de. Eyalama na apupokin.
Aya, eyalama, kulingana na program, ejaas ituŋa ŋi lu ekotokini ejori, konye kecanga tabere, sababu anyuto saa yote erono lokapolon ajounun kama loka ekanisa, konye kedolu bishop, abuni eoŋ elope alosi alosikin bishop, akilipa, kwa sababu ejaas na ajeni eoŋ ejaas ni ituŋa.
Luka lu ekotos araun wabunge, ejaas kapesi ka nu ekotos alemkin oni, ejaas lu ekotos araun governors, yakuti ituŋa ne, kapuputa akiro kasipong. Konye kipokona, tafadhali. Kigwakis ekiruke, kanyout konye oni yote, kayauta akimony okok ŋaren ne. Ice kapi ŋina, kigwakini ŋina, api nama, kapi okok ŋaren kane kobuni one. Karibuni. Haya. DJ.
DJ, utuwekee muziki wa mchango.
DJ, DJ, DJ. Karibuni, karibuni, karibuni. Kadauta haraka haraka kero ko Bishop kedol na kanyara oŋ aspiring MCAs.
Watu wote
tusimame, simame, simame, tusimame. Okwai kanyu. Akwota chander karijorosi. Haya, karibu, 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 karibu. Kona changi prophets. Edi autongo ya tutu betange. Karibu. Ndugu Kampa. Karibu, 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 karibu.
DJ Davo, I teacher, teach them teacher.
Karibu kanisa. Erike mchango kedaun akinyekwere kanisa.
Mother Union.
Karibu Bishop. Karibu Bishop.
Bwana, ukubali kwenda nasi katika ibada hii kwa jina lako. Yote mema yanayotendeka na uliyotenda kama Mungu, Bwana, mwanadamu hawezi kuuliza maswali.
Na Bwana, siku zote tukae Bwana tukutazamia wewe, na kwa sababu uko karibu nasi kila wakati, utusaidie Bwana kukusongea kila wakati. Tunajua wakati mwingine tunapenda kujitenga na wewe, tuone kwamba Bwana hauna maana kwetu, lakini Bwana wakati mwingi unatamani kwamba tutembee pamoja katika ushirika. Asante kwa ajili ya maisha ya mtumishi wako, ukamleta akaishi na ukawa anaondoka wakati kama huu. Bwana, moyo wake mikononi mwako, matendo yake Bwana mikononi mwako, familia yake Bwana mikononi mwako, marafiki na jamii pana mikononi mwako. Umtendee ukarimu katika machoni pako mbinguni, kwa sababu Bwana ni mwanadamu kama wanadamu wa kawaida. Tutie nguvu katika ibada hii sasa tukiendelea, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Basi mpate nafasi mkae tafadhali. Davis.
Asante sana Bishop. Hapa hivi tulikuwa tunatoa sadaka na kuna wageni wenye wako hapa hivi na sadaka. Okwai itunga kapite itekera akolong na ke kanis. Mam konyon kimeten baki gwapta krongun yote. Konya kotonga tamar kona. Lue kotose kicholong ngolo. Loke MCA Malaba North Ward. Kikiasi sakanin kere ko but kolmos roria. Alafu luke mbunge ngulu yauta besen ngin kitone borne. Yauta besen ke borne. Sababu jasa jinonge jasunge yakute luka polo kichene. Ko bukoli mekro ralongo alemu na pesei kwa sababu merne selo sa kigwa ekura mambo nyage one jornu ipusana. Kwa sababu yobong yakte yake manya pese. Kaina kinyo bint el Sudan ka kitamba bongi yari abale asoma nonuka fulani. Kernyuti atemara bonga lo pagwel bint el Sudan kitona kitamba. Keska to ti jeneti akrongo no nulem karungulu. Karibu. Alimori kirorkoni etwali ya kotio kolemuni ya sadaka.
Asante Baba Askofu, kanisa letu takatifu, mama wetu mjane kwa sasa, familia hii na waombolezaji wote. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tusalimiane salamu ya baba wetu ya mwisho. Mimi naitwa Frank, nimeleta hapa risala za rambirambi za mjumbe mtarajiwa Bwana Humphrey Ekirapa. Mzee Okuni, ukifika mbinguni salimia baba wetu wa siasa, Baba Raila Amolo Odinga. Na mzee ukimsalimia mweleze sisi hatuko tayari. Kwa hayo mengi, nimetumwa hapa na kusindikiza mchango wetu wa juzi wa shilingi 5,000 na leo tunasindikiza mchango huu na shilingi 3,000. Askofu, kabla uje, wanasiasa wengi wamenena hapa. Hakuna mwanasiasa ameomba upako wako. Askofu, ukiomba, ombea Mheshimiwa Humphrey Ekirapa na Frank Wangula peke yao tu, na Mungu awabariki, awatende mema.
Asante sana. Juu ya haya hujasema maneno ya maji. Haya. Haya. Yeye ametumwa na shilingi 3,000, lakini amesema kwa sababu anaomba bishop amuombee, amepelekea bishop shilingi 1,000. Asante.
Asante sana. Kwa majina naitwa Olita Dickson Onyiko. Nimejitolea kusimama kama MCA Malaba North, that's 27 27, na nimekuja kumwomboleza Mheshimiwa Okuni kwa sababu Mheshimiwa Okuni alikuwa kiongozi wa kupenda kujitolea, na mimi pia nimejitolea miaka mingi sana nikifanya kazi hapa Teso Kaskazini. Naomba kura zenu 2027 Malaba North. Thank you so much.
Haya, karibu Dickson. Dickson Olita anataka Malaba North Ward 500, ndio hiyo. Asante sana, karibu.
Naitwa Frederick Ekiring Iteba Eric. Juzi nilikuwa hapa kwa harambee, sitarudia salamu. Nataka tu kuwakumbusha, Okuni alipeleka watoto shuleni, na shuleni ukienda university ukiwa year 4 Semester 2. Next ni kwenda graduation. Ninaomba ndugu yangu Pati ako year 2, year 10, semester 2. Kwa hivyo next afanye graduation, mimi nakuja year 1 2027 MCA Malaba North Ward. Mungu apate kuwabariki, na nimetoa sadaka na ninaendelea kutoa sadaka. Asanteni.
Haya, Eric shilingi yake 200 hapo hivyo, tumpigie makofi.
Kanisa takatifu, wageni wote wa Papa Okuni, Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kwa miguu ya Evans Vincent Omanyala, ule mtu mwenye Eric anasema kimosi kichakine party patieni yeye. Etwale pala party kimyo kichakine Rico Jackson si Malaba North Ward. Tufikirie sana, mbona watu wote wanalilia Evans? Kuna kitu ndani ya Evans. Asanteni sana. Evans peke yake ndiye ataendeleza legacy ya Babu Okuni hapa. Asanteni sana, amenituma na sadaka yake.
Haya, leta Evans. Ndugu yangu, faster faster.
Asante sana. Bila kupoteza muda, askofu wetu na viongozi wa tabaka mbalimbali ambao wamekuja hapa leo kwa ajili ya kuomboleza baba wetu mzee Rafiki Okuni. Mimi kibinafsi, mimi naitwa Tobias Semojo Motia na nina salamu ya watu wa Kuleu. Kabla niseme machache. Salamu hiyo, kuna watu ambao hawajafika hapa na walisikia kifo cha mzee Okuni na wameketi hapa.
Sasa mambo ya speeches, mambo ya speeches, mambo ya speeches, mambo ya speeches, mambo ya speeches.
Now, thank you sir. Thank you papa. I want to say this. Haya, sawa. Mimi nimesema jina, si ndio? Vile mmesikia, mimi ni mwaniaji, natafuta kiti cha MCA Malaba North Ward, na mimi nataka huyu baba alikuwa baba ya kuunganisha watu. Tukifika hapo tutaunganika pamoja na tutafanya kazi kwa pamoja ili kusaidia kuhakikisha maendeleo itafanyika katika wadi hili. Sina budi, Mungu awasaidie tusindikishe baba wetu. Asanteni sana. Asanteni.
You people, nikiwakatisha msinilaumu tafadhali.
Sasa nataka leta hiyo pesa, weka pesa.
Say your name. Say your name, toa changisho na uketi. Tafadhali sana.
Sasa hiyo heshima sio utumwa.
Heshima sio utumwa.
Utakuja ongee maneno mengi na mwisho unaweka kidole tu hivi. Hiyo sio maneno mazuri. Alafu nyinyi wenye mmesimama nyuma ya Mheshimiwa Ipara. Ipara saizi ako hapa na security, kuna chief, kuna security operators hapa hivi. Tafadhali tukae kando huko hivyo.
Haya, asante sana kanisa tukufu la ACK, waombolezaji wote kwa jumla. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sitakuwa na mengi. Naitwa Mheshimiwa Bernard Bela Papa, nimekuwa MCA wa Malaba Central Ward 2017-2022. Na sasa miaka zinayoyoma, 2027 bado tuko pale pale. Watu wa Malaba Central muko? Asante. Mimi sitakuwa na mengi, tutakuja tuongee mambo yetu kwa wodi yetu. Hii ni wodi nyingine. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Mheshimiwa kuja. Wale wanataka ubunge haraka haraka. Just a name na pesa, kwa sababu I will not allow sisi kupigia viongozi nini in Malaba North Ward kuwa mahali ya kutusi viongozi wenye wako na safu saizi.
Mheshimiwa, mbona unaruka huyu?
Yalama noi Bishop. Ateker ichen. Ichen bobode. Onko kirioriere Nyartong Sajavia Nicholas Simo Lokodungul. Leo si siku ya siasa. Natuma rambirambi zangu kwa familia ya Mheshimiwa Peter Okuni Orapidi. Nilikuja kwa hii matanga sababu ya huyu kijana. Tulisoma naye Green Town. Nilikuwa prefect yake. Sasa Bosco 2027 ikikuwa MCA Malaba Central, kutakuja iweza kuwa driver. So yote 9 10, Mwenyezi Mungu awabariki. Chunga jirani yako.
Haya, haya, haya. Mheshimiwa karibu.
Haya. Basi Baba Askofu, Kwanza mimi naomba kutoa shukrani zangu za moyo kwa kazi kubwa ambayo umefanyia eneo hili lote la Teso North na pia lile Teso South. Na pengine unaweza hudumia watu wengi na kukosekane na mtu wa kukushukuru. Mimi sio Waanglikana, lakini mimi ni rafiki mkubwa wa Anglikana, na we baba unajua kazi nimefanya na Anglikana. Na mimi naomba, mimi binafsi na kanisa ambalo tunaliongoza Nairobi, tunasema baba, hongera na hongera. Naomba weke mkono hivi tupigie baba askofu kwa kazi mzuri amefanya. Moja. Baba, tunaomba umemaliza kazi ya hapa, sasa tunakusukuma juu na maombi yetu. Mungu akubariki. Amen. Mimi naitwa Felix Ipara. Na mimi baba askofu, wewe unanijua vizuri. Kukiwa na shida yoyote mahali popote utanipata. Na mimi nashukuru sana baba kwa sababu umetulea sisi wote. Mimi nimetoka Nairobi leo asubuhi nilipopigiwa na huyu kijana anaitwa John ya kwamba mzee ameaga, nikasema wacha nifike. Na nimefika leo asubuhi na nikasema baba, niliposikia
It is on, iko on. Chukua ingine. Sasa mheshimiwa, just a point and we proceed. Tafadhali.
Baba Askofu, ukisoma Biblia vizuri, mahali dunia ilinyamaza ni wakati vitu ilikuwa inaumbwa upya. Na mimi ninajua ya kwamba Mheshimiwa Oku amefanya kazi mzuri, mimi nampongeza na ninasema amefanya kazi mzuri. Lakini Baba Askofu, jinsi sisi wote tuliona kwa TV, yes, sasa ameenda Emurmur. Mimi naomba sasa hapa chini aniachie mimi niweze kusaidia wamama wapate maji, maana Baba Askofu, ikifika Disemba wamama wanalala kwa mto, barabara ya kukuja hapa imekuwa shida. Najua hata wewe umestruggle baba kufika, na mimi naomba mkumbuke mimi sana 2027. Na kuna watu wengi ambao wanaomba kiti kama mimi. Mimi naomba mniangalie vizuri. Wote wamekuja hapa wanaomba viti, lakini kwa hao wote mimi ndio nimejipata nikiwa mwenye nataka kiti. Na kama kuna mheshimiwa ambaye ni wetu wa sasa, ninaomba akuwe pia anaenda kwa matanga ya maskini, pia analia na wao, na itakuwa mzuri. Na hata pia angekuwa hapa Baba Askofu kwa sababu ya heshima yako na yeye. Na kwa wale wote ambaye pia wamesema wanataka hii ubunge, kuna mwingine area hii ni yake party na haja kuja hapa. Hauwezi kuwa na area yako utumane. Mimi natoa 5,000 ya kuchangisha hapa, na kwaya napatia 3,000. Baba Askofu, nakuja kwa ofisi, nakuja kukuona mimi mwenyewe. Na baba nikilandi huko utajua kijana amekuja. Jameni, asanteni, nawaombea Mungu awaweke salama, mkuwe na uzima 2027. Nyinyi wote ndio campaigners wangu, nyinyi ndio kura yangu, na nyinyi ndio mnachunga kura yangu. Mungu awabariki.
Haya. Namba ya Eric nani kuja? Namba hapo hivyo, alafu kwaya. Haya.
Tumemaliza.
Muti ya mheshimiwa. Jo imaido ikuria na rio o nani? Ikuria na arja ipara. Etisha taitunga.
Kwa heshima ya Baba Bishop, kanisa, jamii ambao umepoteza Baba Okuni, waombolezaji wote na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Tuinue mikono yetu, salamu ya mwisho ya mzee wetu Okuni. Niko hapa tu kwa ufupi. Jamii hii tuna wale wafanyikazi ambao tunafanya nao kazi pamoja katika eneo hili ya Kina Orapidi Inspector. Nataka kuomba ofisi ya mheshimiwa, umekuja hapa kuomboleza kwa niaba ya mheshimiwa. Hebu tusimame ili tupunge mkono. Ofisi ya mheshimiwa, tafadhali inua. Haya, asante. Naleta pole za mheshimiwa. Mheshimiwa alitutuma hapa juzi katika harambee na akasupport familia, aliweza kuleta shilingi 20,000, na mimi pia kama mtu wa mkono Niliongeza ikafika 21,000, na leo nitaongeza tena mtu wa mkono shilingi 1,000 ndio ifike 22,000. Nataka kuomba hivi, kuna jambo jamii ya Wateso, mheshimiwa ambaye alikuwa naibu wa rais Bwana Gachagua ametukashifu sana kama jamii ya Wateso. Ametuita kwamba sisi ni wakora. Nataka kuomba jamii ya Wateso, mtakubaliana jamii atukashifu Gachagua, tukashifu jamii ya Wateso? Jamii ya Wateso mtakubali? Kwa hivyo ninaomba kwamba jamii ya Wateso waheshimiwe kwa sababu mheshimiwa aliweza kuandika barua kutetea sisi kama jamii ya Wateso, kusema kwamba mtu yoyote ambaye amechaguliwa kama gavana Cecily Mbarire ambaye ni mtoto ambaye ameolewa hapa, aliolewa akaenda sehemu za Embu, yeye aliattack. Jambo la pili, nataka kusema kwamba mheshimiwa anasimama na sisi kwa mambo ya elimu, masomo. Ukikuja katika maeneo haya, wale watoto ambaye mheshimiwa amewashika mkono, wengi wamepata kazi. Ukiangalia katika eneo hili kuna Basa ambaye anatoka hapa
Imaidoi. Imaidoi.
ameshika mkono.
Imaidoi.
Basi wacha niachie hapo. Kwa hiyo heshima etoa lijukute mamke bebiono.
Mama maraka sana Boba.
Kwa hivyo asante Baba Bishop.
Kocho konye.
Asante Baba Bishop. Nyeke nyekonga neni kalemongo angara sitna itakinongo lomata 22,000 yalama.
Haya, kanep kaneni, nataka niite Mheshimiwa Gadi Jaka ukuje ufunge. Mimi najua wewe uko na umekuja kusimama na mimi na umetumwa na Pas hata usia.
Asante sana watu wa Teso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Jina langu ni Julie Nyanchama Nyamao. Mimi nimetoka katika kaunti ya Kisii. Nimefika huku kuomboleza pamoja na familia ya Orapidi. Kule Kisii mimi nawania kiti ya gavana wa Kisii County 2027. Lakini kwa sasa nikiwa hapa Teso, dada yangu ameolewa kwa hii boma ya Orapidi. Bwana yake anaitwa Samuel Orapidi ambaye ni mtoto katika boma hii. Nimekuja na wenzangu wengi kutoka kaunti ya Kisii, familia yangu, baba au ambao ni relatives kwa hii family, labda wasimame kidogo waonekane, kisha tuondoke. Karibuni. Hao ndio wale wamewasalimia watu wa Teso. Ninafurahia ya kwamba mmepokea salamu. Sina mengi ya kusema, tulituma mchango wetu kwa familia, na tena ningependa kuzindikisha mchango huo nikisema pole kwa mzee Okuni, na tukiendelea mbele tunaangalia ya kwamba lazima akina mama, wasichana wajaribu waingie katika position za uongozi. Kwaherini wale ambao wametoka jimbo la Kisii. Mimi nawania kiti ya gavana Kisii County, jina ni Daktari Julie Nyanchama Nyamao. Asanteni, Mungu awabariki.
Kina maki sababu yoka kanini. Pigia shemeji makofi. Yalama. Aje nyonga nyongo ya nyongo sidai.
Yala Mheshimiwa Baba Askofu, viongozi, waombolezaji, hamjambo. Kwa majina naitwa Bilal Mohamed Karani. Sijasimama kiti mimi. So mheshimiwa tulia. Naona mheshimiwa Gada kuna wasiwasi sana. Mimi sijaomba kitu hiyo. Mimi nimekuja hapa kuomboleza mzee. Huyu mzee mimi nilimtambua kwa sababu amewahi kuwa rafiki wa babangu zamani, Mohamed Karani pale Ketebat. Na nikaona ni vyema nisimame hapa angalau niseme jambo. Lakini kando na hiyo, kwa sababu ya muda, nitaamua kukata hiyo story kando, na sijaona mtu wangu amesimama hapa, Engineer Vincent Sidai. So kwa sababu ya hiyo, mimi nitaomba tu nilete salamu zake. Hata kama mwenyewe hayuko, nimejaribu kumtafuta kwa simu simpati, inaonekana uko na safari mahali mbali. So tutasameana kwa hiyo. So nimesimama kibinafsi kama Bilal, Na nitatoa sadaka yangu ya shilingi 3,000. Bilali mimi, shilingi 3,000 kwa niaba ya Engineer Vincent Sidai, mumkumbuke 2027 ako na sisi pamoja kuleta mageuzi kwa hii kaunti ya Busia. Asanteni sana Baba Askofu. Mimi nilikuwa Anglican zamani, nilikuwa naitwa CPK, lakini mzee akaamua kwenda Uislamu tukafuata pamoja. So sisi tuko pamoja. Asante, Mungu awabariki. Namba ya simu.
Hata mkimuita Allah bado ni Mungu.
Namba ya simu. Haya. Mfuasi sugu ya mheshimiwa.
Asante.
Kele mneto ana pesa ken bongo leto anoma mkijanga janga. Ejakait Bilal, asante. Ejakait Jaka.
Asante sana. Familia yake marehemu Okun, baba bishop wetu, viongozi wote wa kanisa, viongozi wote ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuomboleza na familia, kina baba, kina mama, vijana, hamjamboni? Hamjamboni tena. Kwa wasionijua, naitwa Mheshimiwa Gadi Obara Jaka. Mimi ni MCA wa Buhayo North stroke Walach Ward. Baba Bishop, hapa niko nyumbani. Mzee ambaye ametuacha huyu Okun alikuwa ameoa shangazi yangu, dada ya mama. Kwa hivyo hapa etwale mani kana katoto bongo le papa. Kwa hivyo nikiwa hapa niko nyumbani. Nimekuja kusema pole na kuomba sisi wote ambao tumekuja hapa tuweze kuombea moyo wa marehemu ili Mwenyezi Mungu aipokee mahali pema mbinguni. Pia nimekuja hapa kwa niaba yake gavana mtarajiwa Bwana Arthur Amug Osiah ambaye ni mtoto wetu wa Teso North. Amenituma hapa na pole zake ya shilingi 10,000 na akasema akipata nafasi mwenyewe atakuja hapa aweze kuongea na familia. Mmezipokea? Na kwa vile baba Bishop nimeona hapo amekupatia shilingi 1,000 peke yake. Nikasema pia yangu yenye nilitaka kwenda kukulia kitu kingine, niwacha nipatie baba Bishop 2,000 aweze kuongeza mafuta. Mimi nitasema kwa ufupi sana ya kwamba nimeangalia matanga haya iko na watu wengi sana. Ukilinganisha wale watu wako hapa, huwezi linganisha na matanga ambayo yamekuwa hivi karibuni. Ni kwa sababu roho ya mzee ilikuwa safi na nyeupe, si ni ukweli? Kereke rone tu aloti tungebutetea ni kweli. Tuko hapa kulia mzee ambaye amekuwa na roho safi na amekaa na watu wa hapa wakiwa vizuri. Hii ni kusema ya kwamba ikote oda kiokon kola ya karosi kola odeta umergo nini? Ndio utakuwa na watu wengi. Mwisho nataka kusema hivi, Bwana Arthur Amug ni mtoto wetu. Ebalanai ebe nikoni nikon. Iko okone raidi nyena iko okon mere ngini. Hata kerono kemami wose raidi kangai. Kwa hivyo kapereter kwa kuoko sisi tusimame na yeye. Na amesema hivi hata mari wakati ukifika atakuja hapa na atembee na kila mtu. Nimeangalia hapa baba Bishop, wamama ndio wengi. Mere kina mama si nyinyi ndio mko wengi? Wakati mtoto alizaliwa kina nani walikuwa wa kwanza? Na kina nani ambapo akiahidi watapiga kura 2027 watapiga? Kwa wanasiasa wote hakuna mtu ameona wamama. Ni mimi tu najua wamama hawa ndio watu waaminifu. Merongeni? Akotonga lumogo na usiko ngalete. Nyinyi ndio mtapiga kura na ndio mtachagua Bwana Arthur Amug Osiah.
Asante.
Kwa hayo mengi Bwana Baba Bishop, akotoka hata mara jongore, nataka niheshimu nafasi ambayo umeweza kunipatia.
Asante.
Siwacha Mungu aweze kuwabariki. Alama noi.
Yalama.
Asante sana Ejakait Jaka. Kwanza mimi nataka kuwashukuru wote. Eyalama kitongosi yote abunera ngara kinga shonki chan kalu. Number 2, abalango toto ne nyekin ke family. Kidewe familia makena. Ikitoke muse mami tunga bunera ke pote muse. Bonje ni treasure ke muse no ya right nyana ikitoke nelu. Nakeshan mama kimuruore ayari dwe o school. Kwa sababu it is only through education. Nisbek na tana dumuni borio tulikotosoni. Kemorki kinosi Bishop Mamonka Pasi.
Akilipite yoke kanis kokukumoto kilipakisi shongo kaanyutu etwane pe ko Teso lebuna kigo anangakin ketwan kaluko kwap. Konyesa iriarti Jaka de ko ikalonoi, iriarti Mohamed de ko ikalonoi, mama yauna silus ko kidingoroto. Especially Bishop alemuti tungayo tibore. Ajazo ngo de 3,000 angine lweja unango yo papa angesha na kini achu amusogu nupololo isonyo. Yo na changilo ka poloni ajazo ngo de shilingi 3,000 ne lwabala rongo ya kinyete na pana ko bongorore. Yalama kangono, yalama chote.
Asanteni sana. Asante sana. Wanasiasa, si ninyi, sisi tumekaa chini, tumewasikia. Nanyi mtulie, msikie baba askofu kama mna heshima yenu. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama wanapojipanga, wamama wanapojipanga,
Mchungaji aje tuhubiri, tumalize mara moja, tuweke kitabu tuende tuzike. Please, just save time.
Asante. Basi nataka kwaya waimbe, tukaribishe baba askofu.
Mtupe wimbo watu wote.
Wimbo moja watu wote.
Kama chorus ama ni gani watu wote tafadhali kwanza because of time. Apena ni bwedose musiki rukosa apena tazosti. Dir somo.
Haya, harakisha kidogo.
Imbeni haraka twende. Asante kwa na tuombe Bwana baraka zote tupe kibali. Tumesikia yote mazuri ya Okuni. Lakini Bwana mwamuzi mkuu kwa kila maisha kila mmoja wetu ni wewe Mungu wetu. Unajua kuchunguza mioyo yetu na nia yetu na utu wetu. Na Bwana tuwekea kila mtu alama yake ambayo inakupendeza. Bwana shuka Bwana katika ibada hii sasa utusaidie tunapotiana moyo katika safari hii katika mji wa mtumishi wako. Bwana kila mmoja ajiangalie upande wake. Asante Bwana kwa ile maisha ya Okuni tukamjua tukatembea pamoja naye. Bwana sasa ukamtoa katikati yetu. Bwana maisha yake mikononi mwako, hasa Bwana roho yake. Bwana sema nami na kisema na mkutano huu ambao Bwana umetayarisha kwa ajili yetu, ili Bwana kazi yako itendeke na utukufu uzidi kurudia wewe. Sema nami na kugusa mioyo ya watu hawa wanaochoka, na Bwana watulize kwa Kristo Bwana wetu. Bwana sonyasa jana, Bwana sosi oda kipuniusa. Bwana Yesu asifiwe. Anataka nishukuru kila aliyefika mahali hapa. Tulieni tu kina mama, tulieni. Kama kiburu burai kali boy kini jo. Boy kini yote kinapakini. Nimefurahi kuungana nanyi. Wengi walimjua Peter Okuni. Tukamjua Okuni miaka mingi sana baadhi yetu. Na kilichoniunganisha sana na Okuni, kuna rafiki wangu hapa kando ya Okuni, baba. Kuna Okuni mdogo. Yate boss. Hawajui ananijua peke yangu. Bali boss lo. Boss je hiyo, bite hiyo ptaro godol. Dabro pa yangi maro pa igustejo. Kenda na bela de lo. Iko kibara ngarono hii. Sasa ke pole bela de pare, kwa nini bela? Yala manoi ngara kede kejo. Nambo yone na parater tarugo dolune. Bwana wasaidie sana. Ngara kede kejo. Yalama. Agosio.
Roma kama ngima rakero. Wapendwa, tumekutana mahali hapa. Tunaposhukuru, tunaposhangilia mambo ya mazuri ya mambo fulani, mtu fulani, ni kazi ya Mungu. Tunapokutana umati mkubwa kama huu, siwadanganyi, this is a big, big, big meeting kwa ajili ya Okuni. Ani boyo jo myene tiasaka na kereko boyo ikyako ya kuko pane ya somo roko Okuni. Bwana asifiwe sana. Na nimesema kila mmoja wetu siku zote, unaposhangaa ya Okuni, ukubali kushangaa na yako pia. Kere chai. Na mara kwa mara mazishi ya mtu, uandalizi ama mwaliko wa ibada ya watu kuja inaandaliwa na mtu mwenyewe. Kere hii. So kila mtu alijua Okuni mtu aina gani, kama angekuwa mbaya angekanyaga hapa. So kuna uzuri wa Okuni ambayo imekuvutia ukuje. This is a big congregation. Konye idara yetao, ireno yetao. Ngai buni. Napenda kusema, napenda kujua aina za ndege hata za wanyama. Ejikwe yako nyata. Mera dudu nyaza dudu wa jina nyate. Idudu ngamoni. Redala ni chini boy kamoni. Jina karate twa, jina karate tunga, almost jenete. Idudu. Nyege dudu chulbe, jene be chulbe idudu. Boy kamoni. Ebale ruone. Kayo jo kamoni, kama yebuda ya bakito corona yeta wena grokenio. Okwai ngai twan lo kone tauriono chu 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 chu. Na ni kwa sababu hujui kwamba nakwambia wewe habari utaje jana. Hujajitazama na nimekwambia habari yako ni nani. Amen. So katika ule moyo nakwambia kwamba katika moyo wako ile ndege unataja, moyo huo hata mwanadamu anajua moyo wako. Bwana asifiwe sana. Na amekutaja na moyo wako.